Usile vya watu mwanaume, vinakosti. Ni la sana kula vitu vya jasho lako, hata kama ni kidogo, ukila na familia yako, ili mradi ni cha jasho lako, ni utukufu juu ya mbingu. Unaelewa? Na hii ndio sababu Yusufu baada ya kupendwa na mke wa Potifa akapata wenda kumwahidi ahadi nzuri sana, kwa maana mke wa Potifa alikuwa ni mke wa kiongozi mkubwa. Akamwambia, wenda nitakupa IST na wenda nitakutoa katika hapa, usiwe houseboy, nitakujengea nyumba mahali fulani. Lakini Yusufu akajua kula kitu ambacho sio jasho lake ni laana. Leo wanaume wanatembea za hivi wamekula vya watu, wanatembea wamelegea spiringi. Unasema hawa mbona wamelegea spiringi? Mambo ya kupenda kula vya watu, spiringi zitaondoka. Sikiliza, Yusufu akapiga mahesabu, hapana. Mungu anasema na mwanaume utakula kwa jasho. Yusufu akasema hapana, mke wa Potifa anataka niingize kingi niweze kulegea spilingi, nami sitalegea spilingi. Hapa kilichobakia ni kutoka mbio nikatafute kwa jasho. Sikiliza, unapopenda kupokea sana mwanaume, nataka nikwambie ukweli ambao upo. Unajitoa katika uwepo wa kuwa mwanaume. Tabia ya kupokea pokea huwa anayo mvulana. Mvulana ni yule ambaye kama mwanampotevu ilivyofika majira akamwambia baba yake ya kwamba baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia niondoke. Baba akampatia, akajua huyu ni mvulana, hajakuwa bado. Alivyopata kuchukua mali akaenda kuzitumia kwa anasa, lakini mali ilivyopata kuisha, alipojifunza kutafuta kwa jasho ili aweze kula, ni lazima alishe nguruwe. Inafika nyakati anatamani mpaka makombo ya nguruwe ama chakula cha nguruwe. Ilipoanguka jasho lake, akazingatia moyoni mwake, akasema wacha nirudi tena kwa baba, ni afadhali nikawe mfanyakazi, sio nikawe mtoto wake, ni afadhali nami nikawe mmoja wa wafanyakazi wake. Utaelewa ya kwamba ili mwanaume aweze kuheshimika lazima ajitambue yeye ni mchapakazi. Ha? Na kuchungulia mwanangu, ama nirudi sasa hivi kidogo kidogo ninavyokuchungulia fulani. Sikiliza nikwambie, heshima ya mwanaume ipo katika kazi ya mikono yake. Kama wewe ni bodaboda, nataka nikwambie, endesha bodaboda kwa uangalifu, vaa makoti matatu, vaa suruali, vaa mabuti, shika bodaboda yako, mwambie Mungu, hii ndio kazi ya mikono yangu. Chowesha pikipiki, piga mbamba, istuke gia, tia gia, ingia barabarani, tafuta kwa jasho, alafu kile unachokipata rudi kwa mke wako. Ukirudi kwa mke wako, mwambie mama la mama, baba, nimekuja, Mungu amenisaidia, nimepata hiki. Nataka nikwambie, moyo wa yule mke wako atapiga magoti, hata kama hatapiga magoti, lakini ataona amehesabika katikati ya wanawake wanaopendwa, naye yumo. Wakati amejihesabu kwa mahesabu hayo, nataka nikwambie moyo wake unafunguka. Ukifunguka pa, watakuuliza kwenye pikipiki umefunga nini? Watasema umefunga nini? Mbona mwenzetu sisi tunakaa kijiweni miaka yote, wewe hapa unakujaga tu na kuondoka, kila ukija unapakia wateja, kila ukija, kwa sababu umeshirikisha jasho lako kwa mke wako, umeshirikisha jasho lako kwa watoto wako. Unanielewa vizuri mwanangu? Ni maombi yangu mahali hapa. Kuna heshima ili iwe kwa mtu, heshima ili iwe kwa mtu ni lazima mtu akae kwenye nafasi yake. Leo kuna wanaume wanachukua taarifa za mwanaume huyu wanapeleka kwa mtu huyu, huyo sio mtu mzuri, huyo hafai, huyo hivi. Ni kwa sababu hawana jambo la kufanya. Mwanaume mwenye kitu cha kufanya huwezi ukamkuta anaongea hivyo. Kwa nini inakuwa hivyo? Ni kwa sababu hawatafuti kwa jasho. Wanachotegemea wao kupewa na wanawake. Anachotegemea yeye, nitaomba kwa mke wangu, nitaomba kwa mpenzi wangu. Yani mwanaume ameshajitengeneza kisaikolojia, yeye ni kuomba. Hata kama mwanamke amekuzidi kipato, epuka mwanaume tabia ya kuomba. Sio mapenzi ya Mungu, sio kabisa mapenzi ya Mungu. Kuna raha fulani hivi unapata 10,000 umeitenga ndani ya wiki nzima, unatafuta unapataga 10,000, unaitenga 3,000 yako, 3,000 yako. Hii 3,000 ninayoitenga ni kwa sababu ya mama watoto, ni kwa sababu ya mama chanja. Alafu baada ya wiki moja unamkamata mama chanja mkono, unampakiza pikipiki, unasema tuondoke. Mnaanza kwenda mdogo mdogo, mnaanza kwenda mdogo mdogo, unamfikisha sehemu moja, chagua hii vazi, chagua na hiyo, mke wangu leo nataka tule, twende sehemu moja tule. Mnakaa sehemu moja ya tulivu sana, mnakula chakula kizuri, huku unamwambia maneno mazuri. Nataka nikwambie, mbingu haijawahi puuza sauti ya mwanamke. Mbingu haijawahi puuza. Na hii ndio sababu anasema apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali. Kumbe Mungu huachia kibali kwa mtu aliyopata mke. Kumbe utakapofurahisha mke wako, Mungu anaachia upenyo wa baraka, Mungu anaachia upenyo wa fedha, Mungu anaachia upenyo wa wewe kuinuka. Unashindwa kuinuka kwa maana unamtegemea mwanamke.
Hey, watu wananiangalia vibaya, naona Mungu nipe ujasiri niwarudie kwa damu ya Yesu, na waangalia na mimi kwa ukatili. Mnacheka.